Hujambo na karibu kwenye habari za Light TV. Jina langu nafahamika kama Brian Kipkel. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Kenya Charles Mugane Njonjo amekanusha madai kuwa amefariki dunia. Hii ni baada ya ripoti kutolewa Jumamosi Oktoba 9 kuwa Njonjo, ambaye ni maarufu kama Duke of Kabeteshire, alikuwa amefariki dunia. Familia yake pia ilitoa taarifa Jumapili Oktoba 10 ikisema mwanasheria huyo aliye na miaka 101 yuko buheri wa afya. Siku ya jana ikiwa siku ya mtoto wa kike duniani, wasichana wengi duniani wanakabiliwa na vikwazo katika safari yao kuelekea utu uzima, huku mimba na ndoa za utotoni zikiwalazimisha mamilioni kuacha shule na kuzima ndoto zao.
I've already signed a consensus building agreement with the Kuria elders, who are also very ready to end FGM. So we are looking at a very, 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 very progressive future.
But the law itself cannot end female genital mutilation. We need to use the law, yes, but we also have to ensure that we are sensitizing the community on the effects of female genital mutilation, child marriage, and the importance of girl child education.
Matumaini ya Kenya kulipiza kisasi timu ya Mali yalizimwa Jumapili Oktoba 10 huku taifa hilo la magharibi mwa Afrika likizamisha chombo cha Harambee Stars katika uwanja wa Nyayo. Mali ilizima matumaini ya Harambee Stars kushiriki kombe la dunia mwaka 2022. Harambee Stars walikuwa na matumaini ya kurejea dhidi ya Mali wakati wa mechi hiyo ya marudiano kufuatia kichapo cha mabao 5-0 kutoka kwa wenyeji wa magharibi ya Afrika. Chuo Kikuu cha St. Paul's tawi la Nakuru siku ya Jumapili kiliandaa kuzinduliwa kwa kitabu cha nne ya mwandishi Martin Kibe, Sex That Kills. Wengi walihudhuria huku wakimpa sifa kedekede kwa ajili ya kazi nzuri anayoifanya kando na umri wake mdogo.
Central. This is more central. Okay. Yes.
Hallelujah.
There are even other people who are even asking me to change the title, maybe niongeze ka kitu kengine.
Hallelujah. Basi tushangilie Bwana, kitabu ndicho hicho. Kitabu ndicho hicho. These are ribbon copies. Amen. These are exclusive copies to sell here. Hallelujah.
Hatimaye mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 32 amekamatwa kwa kujifanya wakili kuwatapeli wakazi wa Nakuru. Victor Kiprono Ngeno alikamatwa kwa kuwatapeli wananchi akijifanya kama wakili mahakama kuu. Victor Kiprono Ngeno alikamatwa Jumamosi Oktoba 9 kufuatia ushirikiano wa maafisa wa upelelezi katika mji huo wa Nakuru. Mkuu wa upelelezi katika kaunti hiyo Anthony Sunguti alisema mshukiwa alikuwa akijifanya wakili wa mahakama kuu ya Nakuru kuwatapeli wakazi. Mbali na hayo, mshukiwa pia alikamatwa kwa kujifanya kakake waziri wa ugatuzi Charles Keter akitekeleza uhalifu huo. Naam, kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia siku njema. Nafahamika kama Brian Kipke. Kwaheri.